Hivi wewe unavyoona Bongo hapo au makomedian wewe unaoona, tuachane na ile career ya kina Joti. Comedian gani ambao unahisi na amenizidi mimi kujulikana, ambao unahisi kabisa huyu ameitwa Wasafi kwenye interview, kwenye nini ile futari, wewe amekuzidi namba, yani watu kukujua wewe, umaarufu, kazi unayofanya, ambao yani kwenye ile wale walivyoitwa sio walikuwa nitajie kwamba walionizidi kwamba bana wewe hata usipoitwa si unaona, kwa sababu kuna comment pia zimepita pale kwamba endelea kufanya kazi, wakikujua watakuita. Wewe unajua, wewe unahisi Diamond mimi anijui mimi.
Kwa maana kwamba wewe hakujui. Ndio swali ambalo nataka nikuulize wewe. Wewe ni Diamond wa kwenye comedy.
Yeye unahisi hamjui pachake. Lakini mimi ni vitu vya kuitwa, hata ukiona kusema kwamba kutengwa sio kwenda wapi, mimi naamini ni muda tu. Hata Diamond mwenyewe ukifuatilia historia yake, hii hali ninayopitia mimi yeye alishapitia.
Bana, kama utapewa nafasi uweze kutaja A-list la comedians ambao wanafanya poa sana kunako game ya Cheka Tu ama naweza nikasema stand up comedy. JUMA JICHO ni miongoni mwa watu ambao wanastahiki wapewe kijiti hiko, miongoni mwa makomediani ambao tayari wameshafanya makubwa na still wanafanya makubwa. Wana kijiji chao. Kuna watu wanasema kwamba kwenye Cheka Tu, kwenye stand up comedy, pasi na kuwepo na JUMA JICHO mimi siwezi kuja kutazama show hiyo. Nazungumza naye mambo tofauti tuweze kufahamu. Mara ya mwisho tuweza kuzungumza naye kuhusiana na swala nzima la gari, vile ambavyo aliweza kununua gari lake na maneno hasa watu walivyokuwa wanamsema. Muda huu nikasema nimtafute mzee wangu kunako mwezi mtukufu Ramadhani. Mzee, nakwaje?
Ah, shwari mzee.
Unafunga?
Ah, tunagusa moja moja, najua naweza kufunga mbili kesho kachi, kwa sababu kidogo kuna unajua tena afya zetu leo kesho, lakini nagusa, sijafanikiwa kuacha hata moja, lakini miezi mingine miaka mingine nilikuwa nafunga mbili naacha mbili, ila mwaka huu nimeweza kufunga salama.
Kumbe wewe ni Muislamu eh?
Mimi Muislamu.
Leo kama cha 21 hivi una vingapi ushafunga?
Ya mimi 22.
Wewe 22.
Ya, nilianza na Answari Sunna.
Ah, mimi umefunga vyote?
Ya, mimi napiga vyote.
Unafunga na kuswali?
Aya, sasa hapo kwenye kuswali ndio sitasema uongo. Kwa kweli kuswali si swali, sema nafunga na kufanya mengine ambayo kama kutoa sadaka. Kama hapa tu hapa kuna sadaka ya 200,000 inabidi nipeleke msikitini nahisi kwenye kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo mimi nafanya mambo mengine tu ya ambayo yananiingizia ujira kama ambavyo ningeswali. Lakini kwa ibada kweli sifanyi ibada.
Mungu aweze kufanya wewe pesa walau upate muda wa kufanya ibada.
Ya, hilo ndo nalomuomba Mungu aweze kuni. Lakini pia nikiwa nyumbani mara moja moja huaga na imenikuta azana ya asubuhi vile alfajiri napiga, kwa sababu hii kweli na hizi ukienda msikitini wanaweza wakakechi, lakini mimi Mungu mwenyewe anajua nini nafanya na atanisamehe, maana si swali mimi, lakini kuna wengine ambao wanaswali wanafanya makubwa zaidi yangu. La kwa hiyo katika dhambi ambazo Mungu ameziumba na sababu ambazo Mungu ameziumba, kwa hiyo huwezi kupishana nazo. Mimi kwa hapo kweli na dhambi.
Huyu kama ukitia kofia mzee wangu anajua nani hapo. Utapiga ibada kabisa, imani yako ipo moyoni kwa kweli ukivaa kofia.
Ya, ndio maana sijataka kukudanganya. Unajua kuna mtu akihojiwa anajua kabisa hichi kitu kinaenda mtandaoni, anadanganya ili mtu amuone mwema, ila Mwenyezi Mungu aliyemuumba amemdanganya. Mungu anajua chochote anachokiongea, ila mtu wa pembeni atajua huyu jamaa anasema ana swali, ila kwa Mungu naongea ukweli kabisa. Mimi hapa si swali. Yeah.
By the way, mimi nikupongeze, umekuwa ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wapo real na maisha yao, huwa hawafeki, hawaongopi. Kuanzia pale ambapo umenunua paso, mengi alizungumzwa, na sasa hivi umesema tuseme ukweli, mimi kuswali si swali.
Swali, kwa nini niongee uongo? Yaani kaburi ndio litalokuwa ni kila mtu ambaye yuko duniani hapa, siri zake zote zitafichuka kaburini pale, kwamba kaburi litakapokubana, wana Kiislamu tunaamini kwamba kaburi litakubana mbavu zako pale, ndio utasema mimi nilikuwa nazini, yani mwenyewe unaropoka, nilikuwa naiba, nilikuwa siswali. Lakini duniani watu wengi tunashindwa kuweka mambo yetu hadharani, tuna feki. Watu wengine nimeona ni Waislamu kabisa, mwezi mtukufu wengine wanavaa makanzu, wanavaa vilemba Lakini ukimwangalia kabisa huyu mtu mbona maisha ya kawaida hajavaa vilemba? Kwa sababu ya mwezi mmoja tu mtu anabadilika kabisa mifumo yake ya maisha. Hatukatai, ni kitu kizuri, lakini kama unaweza kuishi mwezi mmoja ukiwa umevaa kilemba, Kufuturu sehemu umealikwa unaenda. Basi hayo maisha usiyaache sana katika miezi 12. Jaribu hata kutenga 6 uishi hivyo, afu 6 uishi kidunia. Ingependeza, lakini sio mwezi mmoja unamficha Mungu kwamba mimi niko hivi hivi swala zote. Ushakula Idi tu. Idi ya kwanza kitambaa au kama.
Vipi lakini paso yetu iko poa?
Paso iko poa, na hapo nimemwona niko na ST.
Unabadilisha gari?
Sijabadilisha. Mwenzangu niliyoko naye ana ST, mimi na Paso.
Ah.
Kwa hiyo leo yeye kaenda naye Paso, sehemu aliyoenda kidogo Paso yangu ni ngumu ile. Ameenda Chanika. Kwa hiyo ile Paso yangu inavumilia. Yaani nishaenda nayo Chanika mara 9. Kwa hiyo mwenyewe ameniambia kwa sababu gari yangu sijawahi kwenda nayo Chanika, ngoja mimi niende na Paso yako, wewe baki na ST. Ndio maana unaona leo niko na ST pale.
Kumbe Paso unahimili mishindo hivyo?
Wewe Paso hata range inaweza kaenda sehemu ikachemsha, ila Paso hiyo inafika.
Chanika mara zote hizo? Ah.
Paso ni gari ngumu sana. Yaani ukitaka kusema gari ngumu ndogo, unahitaji Paso. Paso ni kama umeona jina lake lenyewe Paso.
Paso.
Yaani kama mbwa koko, unajua kokoti.
Paso kama mbogogo.
Paso kama ningekuwa ni wanyama tungemuita fisi.
Anavumilia shida zote.
Yaani fisi ni mla mizoga ndo Paso. Paso anabeba maskini ndo sisi mizoga sasa. Yani nimechukulia nimejiita mzoga kwamba yani Paso inakubeba wewe na kipato chako ulichonacho. Yani mafuta ya Paso ya kwenda, sijasema kwamba ni ngumu tu. Ye mwenyewe kaona asevu mafuta. Manake mafuta ya Paso ukiweka mafuta ya 4,000 unaenda Chanika mpaka Sinza, unazunguka hapa na unarudi kulala Goba.
Mafuta 4,000?
Mafuta 4,000 Paso. Unaenda Chanika, unarudi Sinza, unaenda kulala Goba na kesho yanakuja kukuzimia hapa Makijuisi hapa. Ndio unakuja kuweka tena.
Ah.
Paso inahimili sana mafuta. Ile pikipiki yenyewe kuna muda ile ina cc 900. Bodaboda ina cc 100. Kwa hiyo mimi na pikipiki hatuchekani. Yeah.
Sawa, by the way, Juma Jicho niliwahi kukuuliza hili swali. Wewe umekuwa ni miongoni mwa wasanii kama wamesaulika tuseme hivyo. Mara kwanza nilikuuliza swali wasanii wenzako comedians, ma content creator walikwenda Dodoma kwenye masuala mazima ya chama na serikali. Sikukuona, nilikuuliza hilo swali ukanilukaluka, mwisho wa siku ukanikwepa. Lakini juzi palitokea na tukio ambalo liliongozwa na Wasafi chini ya rais mwenyewe Diamond Platnumz. Ilikuwa ni kufuturisha wale waliko watu wengi, viongozi wa serikali, wanamuziki, ma comedians, ma content creator, ndugu zako tunaona kina Saidi Saidi walikuwepo, watu wengi walikuwepo, kina Kiredio, lakini wewe ndugu yangu sijakuona. Ni maana yake nini?
Mimi sidhani kwamba nimesaulika, ila mimi sijajiwekea uchawa na comedian wenzangu au na mimi nikimuona comedian mwenzangu namchukulia kama wote tuko tunapambana, ila kuna comedian wanaishi na hizi media kama marafiki. Yani mtu anatangaza Wasafi ila ni mshikaji wa comedian. Kwa hiyo kukitokea jambo Wasafi lazima anaona kabisa mimi nastahili, lakini mimi sio mwanae. Atamuita mtu ambaye ni mwanae, bwana kuna jambo Wasafi, kuna interview njoo upige. Lakini sio kwamba mimi sistahili kwenda kwenye interview au kwamba au comedian wana hivi wewe unavyoona Bongo hapo au ma comedian wewe unaoona, tuachana na ile career ya kina Joti. Comedian gani ambao unahisi na amenizidi mimi kujulikana, ambao unahisi kabisa huyu ameitwa Wasafi kwenye interview, kwenye nini ile futari, wewe amekuzidi namba, yani watu kukujua wewe, umaarufu, kazi unayofanya, ambao yani kwenye ile wale walivyoitwa sio walikuwa nitajie kwamba walionizidi kwamba bana wewe hata usipoitwa si unaona, kwa sababu kuna comment pia zimepita pale kwamba endelea kufanya kazi, wakikujua watakuita. Wewe unajua, wewe unahisi Diamond mimi anijui mimi.
Kwa maana kwamba wewe hakujui? Ndio swali ambalo nataka nikuulize wewe. Wewe ni Diamond wa kwenye comedy.
Yeye nahisi hamjui pachake. Lakini mimi ni vitu vya kuitwa, hata ukiona kusema kwamba kutengwa sio kwenda wapi, mimi naamini ni muda tu. Hata Diamond mwenyewe ukifuatilia historia yake, hii hali ninayopitia mimi yeye alishapitia. Ndio maana hata ukimwangalia sana sana Diamond huwezi kumuona sana kwenye matukio ambayo yani sio mtu wa kujichanganya sana, ila kwa sababu ashakuwa mkubwa, watu ndio wanamkimbilia. Sijui umenielewa. Yaani Diamond kuna kipindi ilifikia yeye alikuwa ana haso kiasi ambacho wasanii ambao walikuwa mbele yake walikuwa hawamfuati kama sasa hivi. Alivyo haso, ndio maana hata bei hizo za show, kupanda ndege ndiye alianzisha kuweka Misingi ya show, kufanya show ghali, mpaka lile kundi la wasanii wenzake wakaona sasa wanaenda Dodoma, Diamond anataka bei kubwa. Kwa hiyo hauwezi kuwa rafiki yao. Lakini alivyojitambua, alivyojifichua sasa, akawa sasa Simba. Ina maana sasa hivi Diamond anaweza akawa pale, watu ndo wakamfuata. Chukulia mfano mzuri, haya mashindano ya Samia Cup.
Ndio.
Ulimuona Diamond ameenda?
Ah, hajaenda.
Ni kwamba yeye sio star kushinda mastaa walioenda pale, kwamba yeye tayari ni mtu ambaye alishajiwekea kwamba mimi sehemu nikiwepo lazima mimi, unaona mimi si unaona nichukulia poa na wananichukulia poa. Mimi nikienda Samia Cup mimi ndo star, sababu mimi sijaonekana Samia Cup.
Ah.
Wewe ushawahi kuniona Samia Cup?
Na kweli hujawahi kwenda?
Ila mimi nikienda, hata shabiki ambaye ataniona sasa, JUMA JICHO leo amekuja, tayari hiyo ndo brand ya JUMA JICHO kwamba leo sio kwamba siku zote kwa nini sijaja.
Amekuja.
Kuna mastaa ambao kila siku wanaenda pale. Ina maana mtu ambaye anamuona msanii fulani ni mgumu kumuona, ila akienda Samia Cup atamuona. Kwa hiyo ni rahisi tu. Ila mimi leo nikisema naenda leo kuna mechi, hata kama wananichukulia kwa udogo, lakini wale mashabiki ambao wanatuona si mtandaoni, wanaokuja Samia Cup watasema ah, jana hata JUMA JICHO alikuja. Ina maana ni sio kitu cha kawaida mimi kuniona sehemu kama hizo. Kwa hiyo tu mimi kwa sababu napita kwa Diamond na hata upinge, mimi nimefanana naye, hata mkipinga na nitakujaga kuwa kama yeye.
Hivi kuna watu wanapinga?
Ah, wanaopinga huwezi kukosa wachawi ndugu yangu. Yaani hata nyumba unaokaa, jua kama mchawi sio mke wako basi jirani yako. Wewe huwezi kukosa. Kwa hiyo mimi Diamond kama hajaenda Samia Cup, na mimi mwenyewe ndo kama hivyo hujaniona. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni Diamond wa comedy, makomedian wenzangu kama kina Mwanya ndo kama kina Harmonize, kina Jux, kina Ndaro ndo kama kina Peter Msechwa wameenda. Ina maana Chibu Chibu nitaenda siku yangu ambayo itakuwa lazima watu waseme hey, JUMA JICHO leo nimemuona.
Au kwenda?
Unajua, unawapa mashabiki ile hamu ya kukuona sehemu kama za mkusanyiko. Hata uwanja wa Taifa kwenye mipira unaona wachekeshaji wanaendaga.
Sure, wengi sana.
Ila mimi siku nikienda lazima waseme hey, leo JUMA JICHO alikuwepo Taifa na amevaa jezi, ndio usanii.
Lakini imekuwa tabia yako. Mimi huwa sikuonagi onagi sana kwenye mikusanyiko ya watu kama hivi.
Yaani sio tabia yangu mimi, ndio nishakwambia mimi napenda nachokifanya mimi zaidi ya wanavyovifanya wenzangu. Niko hivi kwamba comedian tuna ile mtu anaona, yani comedian tuna ile kudharauliana. Ipo hivi, yani comedian akiona yeye ana matangazo manne ambayo yanampa milioni milioni, anakuchukulia we ambaye hajakuona ukitangaza yale matangazo, anakuchukulia kwamba we tu hauna hela, kwa sababu wewe unategemea uende kwenye show ambayo naye labda na hiyo show anaiendaga. Kwa hiyo anavyoona mimi nina matangazo yangu 6, yule JUMA JICHO mpaka aje kwenye show. Kwa hiyo kuna ile kuvimbiana. Yeah, kwa hiyo mimi nachukuliaga mimi hata interview iliyopita nilikwambia mimi niko mimi kama mimi, ila huenda nikawa hata ni comedian mwenye hela kuliko comedian wengine wote, ambao sio hela ambayo naipata kwa uchawa, ni hela ambayo naipata kwenye comedy.
Kwa jasho lako.
Sijui umeelewa? Yaani mimi nina hela ambayo naipata kwenye real kwa, yani nafanya comedy na inaingia hela. Sio ile utaitwa sehemu bana, sikia hapa mama kataka watu watano wa comedy. Vipi mlete basi mwenzako hapa kuna milioni 20. Sijui umeelewa?
Ujazijazie.
Yaani ambayo hata ingekuwa mtu anakupenda angekuita tu JUMA JICHO, kuna issue hapa hii twende Dodoma mwanangu. Lakini kwa sababu we haupo nao, sio wanao labda au wanaona huyu dogo tukimpa huyu. Unajua mimi nikwambie tu ukweli. Comedian ambaye wewe angalia hata unaona ni wakubwa. Fuatilia comedian hata magari yenyewe. Wenye nao magari ni wangapi?
Tuanze kwa hesabu.
Hesabu tu.
Tuna Mwanya hapa na Clown kali.
Ana Crown, mwingine Credio.
Redio na Mazda. Mr. Black na gari yule.
Sasa ndo hapo sasa. Na sasa
Yaani nimemuona Mr. Black Angozala wote hapo ndani afu mwanangu sikuoni.
ndani hawana magari lakini waliitwa wasa.
Wasafi.
Ina maana wao ukubwa wao uko wapi hapo? Au nahisi yani tuheshimiane.
Au tuseme kwamba Angozala na Mr.
Kama mtu anafanya
Black ni wakubwa kumzidi JUMA JICHO?
utakuwa utapigwa uliwe. Watakupiga watu. Yani tuseme tu walialika watu ambao ni marafiki zao, lakini ukisema wamealika mtu kwa sababu eti ni mkubwa, wanakosea.
Kwani system ipi ambayo huwa inatumika kualika watu?
Ndio nimekuambia system yoyote Bongo sasa hivi kujuana kwamba yule anamjua huyu ni mshikaji wake. Kwa hiyo mimi siamini kwamba Diamond angeniona pale angenitoa. Yani angeniona kwenye FUTARI akaniambia wewe bado comedy bado nenda nje.
Haujaalikwa?
Hujaalikwa. Kwanza mimi naamini Diamond akiniona mimi anafurahi kwa sababu mimi ni wale wote wanaopita kwa Diamond. Mimi nafanana na Diamond, mimi sijawahi kufanya kopi ya Diamond kwa kumdhihaki. Mimi napendaga tu kuongea kwamba mimi nafanana na Diamond lakini sio Diamond huyu wa 2009. Yaani nafanya na mimi hata ukiangalia posti zangu, nyimbo zangu nazotumia mimi za Diamond. Kwa hiyo sidhani kwamba mtu unaye promote nyimbo zake anaweza akaniona sehemu akanipush. Hajai. Kwa hiyo Diamond hawezi akawaambia wafanyakazi wake kwa nini hamjamwalika Juma Jicho. Lakini ye mwenyewe hata ukimuuliza atakuwa ameumia tu, kwa nini mimi sikualikwa? Hata kama ile posti aliiona atakuwa ameshindwa kuongea, maana yani Diamond hawafokee kina Ricardo Momo, kwa nini mimi sijaonekana pale? Lakini kiuhalisia Diamond mimi naamini ananikubali na ananipenda.
Masaa machache baada ya tukio kumalizika, uliposti kwenye Instagram yako kwamba ni kweli, kama sikosei uliandika hivyo, ni kweli comedians wamealikwa, Juma Jicho nimesahaulika. Nataka nifahamu vile ambavyo ulikuwa una feel wakati una type yale maneno.
Kiufupi mimi sijaalikwa, hata Crown si wamefanya. Sijaalikwa, sijaumia wala sijaposti. Lakini Wasafi ni sehemu ambayo yuko kakaangu. Yaani mwenye ile Wasafi ni Diamond ambaye mimi ndo Diamond. Hata upinge leo Diamond akifa anayebaki ni mimi. Saidi Saidi ni mweupe, hawezi kumfanisha na Diamond. Ndaro hata hawaendani. Kwa hiyo leo Diamond akifa, Tanzania inaniangalia mimi. Yaani mimi nikiwa na hela nikidrip vizuri, mimi ndo Mondi. Yaani hata umkatae. Mdomo huu unaupiga kama yeye meno, ndio mimi ninayebaki. Sasa kwa nini redio yangu mimi isiniite? Si ujinga. Kwa hiyo ndio maana hata Crown umefanya. Umesikia nimelalamika? Au watu waliitwa kufuturu wapi kule? Kwa Manara. Umesikia nimelalamika? Lakini kwa Diamond, awe. Kwanza ilikuwa natakiwa kwanza ile Wasafi kwanza wanilipe mimi. Kwa kuto kuniita pale wanilipe.
Kama umefanya udhalilishaji hivi.
Yaani ni udhalilishaji wa nani wa Diamond. Yaani umemdhalilisha pacha yake Diamond hajamuita. Na sijawahi kumdhihaki Mondi. Mimi yani mimi nafanya vitu vya Mondi, yani na mimi sijaenda Samia Cup kwa sababu naishi kama Mondi, yani najificha mimi.
Unatengeneza brand yako.
Sina mia, nakula miogo na kaa ndani kwangu. That is it. Nimekataa show juzi hapo. Show ilikuwa nimewambia milioni 500,000 hawana. Na mimi nimelala nikwambia hata kodi ya mwezi uliopita. Kodi nimeenda kukopa sehemu ili nilipe kodi niendelee na maisha, lakini nimekataa show hapo.
Umekataa shule afu kodi umekopa?
Sasa mimi ninaishi kama Diamond, yani mimi naishi nalala na njaa lakini ni Diamond. Sijui umeelewa? Sijui unaelewa brand ya Diamond alivyoitengeneza. Alipigwa mawe lakini ni nani? Leo ndo Diamond huyo ambaye amezindua sabuni ndo huyo huyo. Lakini ningekuwa ningeweza nikaenda kachukua ile 600,000 nikaja nikalipa kodi. Lakini wale siku ningewaambia milioni wasingenipa. Yeah.
Kuna namna fulani hivi unaona kama watu wanakuchukulia poa hivi, hawajui thamani yako, hawajui madini kiasi gani unayo kichwani. Hili ulioni?
Yani mtu anayenichukulia poa afuatilie show zangu. Yani wewe ambao unaanza, kabla hujaanza kunifuatilia mimi, kunichukulia poa, hudhuria show ninazofanya mimi. Basi ukihudhuria ndo utajua kwa nini Juma Jicho au mimi tembea na mimi. Mimi kuna shule nilipita tu masomo yakavurugika. Ni sio kwamba najisifia, hadi wenzangu wao wanajua. Nilipita, yani mimi mpaka saa nyingine nikija pale wale wanaofanya biashara wananiambia wewe waneno wananiambia fanya haraka uondoke, yani kuna kuwa hakuna biashara. Kwa sababu nilipita muda wa saa 4 watoto wanakunywa chai pale. Na maana hata wale wanaouza hawauzi, watoto Juma. Yani ogopa, kuna watu wanaposti wako na watoto. Lakini watoto hawaiti, mimi watoto wanaita jina kabisa Juma Jicho. Hicho kitu kiogope sana.
Niliona ulionaga shuleni kipindi kile.
Kila sijaenda, mimi nilikuwa napita, yani nikisema niende sasa.
Ulikuwa unapita pale shule?
Mimi sijaenda hata shule, nilikuwa napita. Wakaniona wawili, wakasema Juma Jicho, nashangaa kundi, kundi. Na ndio maana niliposti nimevaa yebo yebo, ni watu wakasema wewe mbona Sasa sijajiandaa, yani niko kawaida mtaani tu. Kwa hiyo ikabidi tu ni post kwa sababu ni love ya watoto. Lakini ungekuta mtu amevaa macheni amekaa na wanafunzi, maana amewapanga bana, njooni ni post hii clip. Na kama kuna mtu anahisi labda na vile vitu navitengeneza, atumie gharama zake, asiwaambie shule yoyote da, mama mimi sikuchajii shule. Shule yoyote unaojua wewe nipeleke, afu nenda wafungulie uone kwamba si utapasuliwa gari vioo. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo mimi nimevifanya. Alafu mimi sishindani na comedian kwamba kwa nini natengwa labda na nini. Wala sitaki mtu anionee vibaya. Mimi nafanya mambo mengi. Saa nyingine mtu anaweza na ni zaidi hata ya mchekeshaji, kwa sababu mimi na shoot movie, nafanya ma movie. Mimi kwa hiyo ukinishusha mimi hata Kongo hapo unaweza ukashangaa watu wana, yani sio Tanzania, mimi nikishuka Kongo tu.
Kongo na kijiji chako? Kongo ile kina Klamu na kina Kicheche.
Sasa wao kina Kramu wametokea wapi? Au huyo Kramu mpaka anajulikana Kongo, si ni kazi tumefanya, mimi nimefanya naye. Huyo Kramu anaenda Kongo, si ndio? Wakati anaenda Kongo, kazi iliyombeba Kongo na mimi nipo humo. Kwa hiyo ni hawawezi, na sijawahi kubadilisha jina wala muonekano. Na Kongo alivyoenda na mimi, huyo aliyempeleka Kongo ashai kunitafuta mimi, alimpa namba. Yaani alivyorudi Kongo akampa namba zangu mimi. Tukashindwa na bei. Yaani mimi bei nilikuwa naitaka na tukashindwa kufika. Kwa hiyo ndio maana ungekuta hata mimi mwezi huu wa Januari ulioisha ilikuwa niende Kongo. Yeah.
Juma Jicho, umekuwa siku hizi kama umepunguza msuli hivi kwenye utafutaji hela wa YouTube. Kipindi kile tulikuona kwenye Big Boss kina Klamu, lakini siku hizi kama umekaa sana kwenye comedy. Vipi kule hapa lipi ama maana yake nini?
Yani sasa hivi nimejiwekea tu kwa sababu mambo yanabadilika. Sasa hivi ni tofauti na mwanzo. Mimi zamani nilikuwa nikishuti YouTube ni kwa ajili ya kutafuta jina YouTube, kwamba kuna watu nakwambia ili wapo unaona ni mastaa wakubwa, lakini YouTube kule hawana jina. Yaani tunaona ni Instagram hapa, lakini ukija YouTube kule watu hawafahamu. Lakini kuna watu ukisema top 10 ya YouTube comedian, mimi nipo. Yaani YouTube comedian top 10. Huwezi kunikosa pale YouTube na rank yangu. Yaani mimi YouTube zile kubwa zote mimi nimeshoot mle, nimefanya kazi mle. Kwa Steve nimefanya kazi.
Klamu.
Kwa Kramu ndo kabisa aliniajiri, nilikuwa naye. Sijui kwa kina nani huko, kwa kina Baba Juani ambao ndo ma YouTube tunayotegemea sisi. Sasa kwa hiyo mimi nina uhakika kuwa YouTuber miongoni mwa YouTuber wakubwa na mimi nipo. Kusimama sasa hivi kufanya kwenye hizo channel ndio huo ukuaji sasa, kwamba zamani labda nilikuwa naenda tu napewa nauli narudi nyumbani. Lakini sasa hivi inabidi uniwekee mafuta.
Na mabosi kama wafiki bei.
Ni bei tu. Ukitaka kushuti na mimi ujaze mafuta na usubirie siku nenye muda pia. Kwa hiyo nitakuchelewesha.
Ni gharama yako inawezekana kweli kwa hapo ulipo sasa hivi?
Gharama yangu inawezekana. Alafu hata movie nyingi na shoot fair tu. Mfano kama hii movie ni Sandra, nimeshoot ni fair tu kwamba mwanangu ile tulihaso wote. Kwa hiyo nilifanya fair tu tukashoot, lakini na kuwa mchache kwenye movie zingine kwa sababu YouTube mimi naijua kipato chake kweli. Na mimi sasa hivi nikikwambia sini 200,000 huwezi kunipa, kati najua unabambanya upate $500. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata kazi zinapungua kwa sababu sasa hivi sio Juma Jicho ule wa zamani. Sasa hivi unaponishirikisha kwenye movie yako na uhakika kabisa una comment 100 zinazoandika tu Juma Jicho, Juma Jicho, yani hizo kabla ya kazi yako.
Ni watu ambao umewatuma au?
Sasa utamtuma mtu yuko Kongo kweli? Mtu anaandika I'm typing from Australia. I like Juma Jicho. Mimi nimemtuma huko Australia namuonea wapi?
Anyway, tumalizie. Natamani nifahamu wewe kwenye ile stand up comedy. Hivi yupi ambaye huwa anakumezaga kichwa na kuchallenge? Siku ambayo ikiandaliwa show unasema fulani akiwepo, mimi da kama matilio yako unaanza kuyaficha hivi.
Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, huu ni mwezi wa Ramadhani. Kusema ule ukweli, narudia tena, wa Mwenyezi Mungu, huu ni mwezi wa Ramadhani. Tanzania hakuna comedian wa stand up ninayemuona ananiumiza kichwa, yani kwamba hata afanye show watu waanguke, mimi naamini kwenye uwezo wangu. Sijawahi kumfilia comedian yoyote kwamba huyu namfili kwamba da huyu jamaa akipanda hapo natetemeka. Waendelee kuandika kwa bongo, mimi sijaona. Yeah. Sio kwamba labda nawazidi, ila sina ile hofu ya comedian kwamba jamaa anavyoenda pale sio. Kwa Kwa sababu na mimi mwenyewe nishafanya vitu ambavyo hata wao wenyewe wananiona kwamba yani kuna comedian ni mimi nikienda kuperform labda anakanya, wow, jamaa feli tu, unajua sababu moto anaujua. Yeah.
Bwana tumalizie bwana, naona kama vile time inazidi kusonga. Waambie kitu watu ambao wanapenda kile ambacho nakifanya kila kukicha.
Mimi niwaambie tu bado nina deni kubwa kwa wananchi ambao ndo wanaonijua mimi kama Juma Jicho, ambao ndo wanaonisapoti. Huenda asilimia kubwa nisipate hizi sapoti za watu ambao za media, redio hizi television, nisipate support, lakini bidhaa yangu ninapoiuza watu wananisapoti, napata kipato. Na niwaambie tu ile paso ambayo mnaiona nyinyi ni ndogo, nimenunulia kupitia comedy. Yani sijahongwa na mwanamke kwa sura yangu ngumu hii, sijatumiwa na baba maskini aliyoko kijijini, ni hela ya comedy. Kwa hiyo hizi zote pongezi na shukurani nazirudisha kwa wananchi ambao walioniamini. Mimi wale watoto walionizuia shuleni, naamini kama sio babake kununua TV yeye asingenijua mimi, kama sio babake kununua simu na bando au kuweka make movie zetu zinawekwa kwenye flash kwenye vibanda, asingenijua mimi. Kwa hiyo shukurani zangu nazirudisha kwa wananchi ambao wao ndio wanaonisapoti mimi. Na nawaambia kabisa wale ambao wananiuliza maswali, mbona wewe haukuwekwa kwenye tuzo, wajue tu kabisa kwamba hamtakaa mnione tena yani hamtakaa mnione kwenye tuzo. Nyinyi endeleeni kunisapoti tu mimi kama mimi ili nibadilishe maisha yangu, lakini msiumie kwa kuto kuniona mimi kwenye tuzo za comedy.
Hawatakaa kuone tafsiri yake nini hapo?
Yani kama bongo ndo hii, labda kama nchi tabadilika. Ikibadilika ukiwa unaangalia uhalisia wataniona, ile ukiangalia namba za followers hawatakaa wakaniona mimi kwenye tuzo za comedy.
Kuna namna fulani ambavyo unahisi kama haki haijatendeka hivi.
Haki imetendeka, ndio maana kuna mshindi alipatikana, ila tukisema wote tuchukue, ndio maana hata uliona Kipotoshi alikosa, si ndio? Bado watu kuna wengine wakasema alistahili apate Kipotoshi. Kwa hiyo yule aliyechukua naye hakustahili. Kwa hiyo tutabaki tu kusema kwamba tukitaka ule usawa, mimi sitakaa wanione kwenye tuzo za comedy.
Kwa hiyo kifupi wewe jina lako halitaonekana tena, hautajiteua labda.
Yaani niseme tu kwamba hata ikitokea kuna tuzo zitashirikishwa, yani wasije, yani sijasema kwamba wasije wakaumia, kwa sababu mwanzo sisi kuwataarifu, ila sasa hivi nawataarifu kwamba wasije wakaumia kwamba tena mwakani hawajaniona, kwa sababu DM zilikuwa nyingi, comment, nikiingia live, we mbona haupo we nyumbani kule. Ujue mimi stand up comedy kwa Moshi pia ni mimi nawakilisha sana mkoa wa Moshi.
Moshi kwa mabegani.
Kilimanjaro ndo iko mabegani. Kwa hiyo Kilimanjaro walikuwa wanahisi Majuma naye aingie kwenye hizo tuzo, unajua. Lakini niwaambie tu hata mwakani wasiponiona wasishangae, ila wao waendelee kunisapoti kwenye kazi zangu.
Shangaa. Bwana anasema hata mwakani msipomwona kwenye tuzo msishangae, lakini endeleeni kumsapoti. Vipi ambavyo unaweza kumsapoti? Kwanza nenda kamfollow kunako mitandao yake ya kijamii, Instagram anajulikana kwa jina la Juma Jicho, yupo Facebook Juma Jicho, na hata YouTube jina hilo hilo, TikTok jina hilo hilo. Bwana, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe, lakini kubwa zaidi, hebu tuambie kwenye comment hapo, vipi ambavyo unafurahishwa na vile ambavyo mwanangu anaiwakilisha sanaa yake, msafara wa mamba na kenge wa kosi. Kama kuna namna yote ambavyo pia huwa nakukwaza na kukera, tuambie kwenye comment hapo.
Kama pia mimi ni kenge kwako, unaandika tu kwamba katika msafara wa komedia ni bora, huyo ndio kenge wetu. Usishindwe kuniita kenge hali ya kuwa yangu yanaenda. Mimi ni kama Michael Jackson kwamba tusi nalipokea na zuri nalipokea. Yaani wewe ukinitukana naweka like, na pia ukinisifia naweka like.
Bana, anaitwa Jicho, mmoja kati ya makomedian wakubwa sana au ma stand up comedy ambao wanafanya poa sana. Thanks for watching.